Tetee haki ya wanyonge na wasiojiweza.
Kwa hivyo leo tunakushukuru kwa hiyo usaidizi umefanya. Tuseme ni jukumu lako kusaidia wanyonge vile huko. Kwa hivyo ningekuomba ufuatilie hii kesi kwa sababu mama mwenyewe anasema, wanasema koti ilipitisha ploti ni ya yule mashua, lakini mama anasema hajawahi kwenda kotini, hakuna siku amewahi kusaziwa aende kotini huyu mama. Kwa hivyo nafikiri ungefuatilia faili yake ya kotini uone ilikuwaje mpaka ikafika kwamba hii ploti ni ya yule, si ya huyu, na search ya huyu mama ya 18th of March inasema ni yake.
Huyu hashukiwi kwa kuibia mtu yeyote, hashukiwi kwa kufanya pengine kumdhulumu mtu mwingine. Alikuwa ameshikwa, ametiwa mbaroni jana saa 5 usiku. Kisa na maana, alisimama na mnyonge mama hapa, alisimama na mama kwa sababu mama ana shamba ambaye kuna wasiwasi anataka kupokonywa na mtu fulani. Kama huyu anajaribu kutetea mwingine, hauwezi kumpiga na kumuua mjumbe kwa sababu anajaribu kuzungumza habari ya mtu mwingine. Mswahili anasema mjumbe hauawi. Huyu kijana amekuwa tu mjumbe kwa kupaza sauti ya mama huyu ambaye anapokonywa ama kuna madai ya kumpokonya ardhi, na ndiposa akajipata katika matata haya. Leo hajalala kwa nyumba yake na familia yake, hajalala kwa starehe, amelala hapa kwa simiti bila viatu. Ni hujuma sana. Kwa amri ya Inspector Adan, tukaja tukapewa mwaliko mwingine wa kumpeleka kumwasilisha siku ya Tuesday, nimwasilishe kule kwa the in charge, the officer commanding station wa Ololua on Tuesday saa 6 nimpeleke pale ili tuweze kuambiwa mashtaka ni yepi, ushahidi uko wapi, kama tutapelekwa mahakamani, tutapelekwa mahakamani siku gani, saa ngapi, na mlalamishi ni mtu mgani. So tutatoka hapa tutaelekea mpaka kwa hiyo shamba. Mimi sijui hiyo shamba iko wapi, si ndio?
Kabisa, sahi sahi.
Mimi niende nione shamba ndio hii, ardhi ndio hii. Alafu zaidi ya hayo, mama anionyeshe stakabadhi. Nimesikia kuna mambo ya makesi kotini. Unajua wamezoea kufichia watu vitu kwa vitu za makaratasi za kotini, lakini sasa uzuri, hata kama waliambiwa wakitaka kufichia Mwafrika kitu wamfichie kwa makaratasi, tunajua kusoma yale makaratasi. Kwa hivyo hakuna siri watatufichia kwa makaratasi.